Karibu sana binti.
Asante baba, asante baba.
Karibu sana.
Ah, baba nimekuja naomba yani na matatizo yangu binafsi. Yani biashara haziendi, malumbano sana katika familia yangu.
Matatizo ndio.
Kwa hiyo naomba maombi yako kutoka kwako.
Okay. Kwanza nikuulize kitu kimoja. Okay, naomba nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Mwezi kama wa pili sikuoni kanisani. Vipi yani kuna shida gani mpaka usije kanisani wakati Mungu ndo kila kitu kwa binadamu?
Baba kweli, yani kutokuja kanisani changamoto, yani matatizo tu babangu, matatizo. Ndio maana nimekuja kwako kulilia uniombee sana.
Unajua shetani na Mungu ni maadui wakubwa sana. Kwa hiyo wewe binadamu unatakiwa umfuate Mungu, sababu Mungu ndo mwenye mema yote hapa duniani. Kwa hiyo naomba nikushauri kitu kimoja, maana ninavyokuangalia unaonekana ni mtu ambaye unapenda sana kwenda kwa waganga, na waganga hawasaidii chochote kile katika maisha yako. Kwa hiyo basi hilo ni ombi mojawapo, kwamba waganga ni watu wa kuleta matatizo kwa binadamu. Ni kitu hiki kimoja na shetani. Ya, labda nikupe tu maombi kidogo ili biashara zako zifunguliwe, familia yako ifunguliwe. Ya, tufumbe tuombe. Mungu Baba ulioko juu, naliita jina lako mahali hapa. Wote tuliopo hapa tunakuomba wewe Baba ulioko juu, epusha mapepo mabalaa yote, shusha moto wako wenye nguvu katika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Naomba umwangalie huyu binti, umshushie baraka, mapepo yote yanayemsongamana kwenye familia yake yashindwe katika kwa jina la Yesu. Na kuamini wewe ni Baba mwenye nguvu, na kuamini wewe ni Baba mwenye moyo safi. Shusha damu yako iliyomwagika msalabani kwa huyu binti, fungua njia yake, fungua familia zake, fungua biashara zake katika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Na kuamini sana Baba, shusha uponyaji kwa huyu binti. Naomba afanikiwe kwa kila kitu katika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Amen.
Amen.
Umefanikiwa binti.
Asante baba.
Kwa hiyo nakuomba Jumapili tuwe wote kanisani.
Sijali baba, Jumapili nitakuja.
Haya, usimwangushe Mungu.
Sawa baba, sijali. Sawa.
Okay.
Ndio. Ndio, ndio.
Bwana, nahitaji dawa mganga. Nahitaji wateja waongezeke, waje kwa wingi.
Ndio. Ndio. Unataka dawa ya mvuto wa biashara sio? Sawa, ushafika hapa. Jambo dogo. Muona hiyo?
Ndio.
Utaweka mlangoni. Utachimbia pale mlangoni.
Ndio.
Alafu nyingine unaweka pale madhabahuni.
Okay.
Hakikisha hakuna mtu anayekuona.
Haina shida. Sawa sawa mganga. Naweza nikaondoka?
Hapana.
Mchungaji, na wewe nawe umo?
Kimeumana.
Watu ulikuwa unaniambia kwa waganga.
Kimeumana. Kimeumana.
Matatizo yana kila mtu. Kwa hiyo usije ukasubutu kumwambia mtu yoyote kwamba mchungaji anaendaga kwa mganga.
Ah, kimeumana.
Kama alivyosema mganga kwamba kimeumana, nitakushauri.
Kimeumana.